Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ghurril mayamin. Wa ba'd. Kaka yangu ambaye ndio alikuwa MC wa leo, Ustaz Hussein, pamoja na mwenyeji wetu Sheikh Bakari na wote walio katika meza kuu na akina mama kwa ujumla, kila mmoja kwa nafasi yake. Nitambue heshima kila mmoja na nitoe maamkizi mema kwenu kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama alivyosema shekhi wangu, kaka yangu huyo Ustaz Suleiman, Sheikh Suleiman Ibn Shaban wa Simba, kwamba mimi nisisitize, naomba utulivu na wakimya kama hivyo, na sitachukua muda mrefu, utachukua muda mfupi sana katika mazungumzo, kwa sababu muda wenyewe unaonekana huu ni wakati wa namna gani. Alhadhurun, tumekusanyika katika viwanja hivi, makusudio makubwa ni kuadhimisha elimu. Makusudio makubwa ni kuadhimisha elimu, na elimu ndio jambo ambalo sisi binadamu tumepewa. Elimu ndio jambo ambalo sisi binadamu tumepewa. Pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunaanzia pale pale kwa Nabii Allahi Adam. Mwenyezi Mungu, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa idh qala rabbuka lil malaika inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoambia malaika kwamba mimi nataka kuumba katika nchi, katika ardhi, khalifa, mtu ambaye atatawalia ulimwengu kwa kuzipatiliza zile sheria, akiwa anamkusudia mwanadamu. Na kiumbe wa kwanza katika sisi binadamu alikuwa Nabii Allahi Adam. Malaika walivyoambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maneno hayo, wakamwambia Mwenyezi Mungu, atajalu fiha man yufsidu fil ardi wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Wewe Mwenyezi Mungu anataka kujalia katika nchi, katika ardhi, kiumbe ambaye atafanya uharibifu katika ardhi na atafikia mahala atamwaga damu. Hapa nazungumza mambo mawili kwa wakati mmoja. Malaika wamwambia Mwenyezi Mungu, atajalu fiha mayufsidu fil ardi wa yasfiku dimaa khalafu wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Mwenyezi Mungu katika kipande kinachofuatia, qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Ndugu zanguni, baada maelezo hayo ya Mwenyezi Mungu kuwaambia malaika kwamba ataumba kiumbe, lakini na wale wakajibu majibu yale, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema hapana, nyinyi hamjui, mimi najua msiyoyajua nyinyi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Akawaambia malaika wataje majina ya vitu fulani. Malaika wakashindwa, qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antas samiul alim, kwamba hayo unayotuambia tutaje hivyo unavyotuambia, tutaje kimoja baada ya kingine, sisi hatuna ujuzi navyo, hatuna ujuzi navyo. Kwa hiyo mwenye ujuzi navyo vitu hivyo, wewe Mwenyezi Mungu hatujui ili isipokuwa yale ambayo ametufundisha. Kwa hiyo hapo sasa utaona mwanadamu anapochukua kwamba jambo la elimu ni jambo la mwanadamu. Mwenyezi Mungu allama Adama al-asmaa kullaha thumma aradhahum faqala ambihum. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfundisha majina yote, basi akawaambia watajie majina hayo vitu vyote hivyo. Hapo undani wake ni kwamba Nabii Allah Adam ndio anafahamishwa kwamba atakuwa mtu wa elimu ambaye ndio Abul Bashar la awal, ndio baba yetu sisi, baba wa kwanza ni Nabii Allah Adam. Kwa hiyo hapo anaelekezwa kule kutajwa vitu na akawatajia malaika, basi kufahamishwa kwamba binadamu atakuwa ni mtu wa elimu. Kwa ndugu zanguni, hapa tumekusanyika, kiini chake ni kuadhimisha elimu, na elimu ya kukufikisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni elimu hii ya dini. Watoto nyamaze kwanza kidogo. Tunapokusanyika katika mikusanyiko kama hii, hapa lazima utambue kwamba malaika walitia mashaka kidogo kwamba wataumbwa kiumbe ambaye atakuja kufanya uharibifu katika ardhi, lakini kitakachomsaidia ni elimu. Ndugu wazazi na nyote mliohudhuria, elimu ndiyo itamuongoza huyo kijana na itamuongoza kila mtu akafanya usahihi katika mambo yake anayotaka kuyafanya. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatufahamisha kwamba almuslimu man salima almuslimuna bilisani wa yadihi, Muislamu bora ni yule ambaye Waislamu wenziwe watasalimika kutokana na ulimi wake, kutokana na mkono wake, hata waambia maneno mabaya wala kejeli wala ya matusi, na wala hata wafanya mambo mabaya kwa kupitia mkono wake. Kwa ujumla haya, ili mtu ayapate vizuri kwamba yeye ni Muislamu, hataki kumkera mtu mwingine kwa kutumia kiungo chake chochote kile, ikiwa ni mguu au mkono. Ijapo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kataja mkono na ulimi, lakini yeye yote basi mpaka asome elimu, atafute elimu yake ya dini. Ndugu zanguni, wataalamu wanasema dalilu ilmi almar'i fi'luhu, dalilu ilmi almar'i fi'luhu, dalili ya akili ya mtu basi utampima katika vitendo vyake kwamba huyo ana elimu au hana elimu. Dalilu ilmi almar'i fi'luhu, dalili ya elimu ya mtu ni vitendo vyake. Hiyo ndio namna inavyokuwa. Wa dalilu aqlihi, aqli almar'i, na dalili ya akili ya mtu kauluhu, ni yale maneno yake. Ndugu zanguni, hapa nataka kuzungumza kutoa tahadhari. Nataka kuzungumza kutoa tahadhari. Ndani Ya nchi yetu kuna kijitatizo au kuna tatizo ambalo lipo na linatia mashaka. Ndugu zanguni, mashaka haya sisi tusije tukaingia katika tatizo hilo. Watanzania tumegawanyika tu kwa makundi mengi tofauti tofauti. Hata katika upande wa dini kuna sisi Waislamu na dini nyinginezo. Kuna sisi Waislamu na dini nyingine. Yawezekana huwezi kujua mtu wa dini nyingine huenda akawa anauchukia Uislamu na Muislamu. Huenda akawa anauchukia Uislamu na anamchukia Muislamu na Uislamu wenyewe. Wataalamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna kitu anachoelekeza kwamba alharbu khadaa, alharbu khadaa, vita ni hadaa. Ndugu zanguni, kuna watu wanahamasisha, kuna kitu kinaitwa maandamano. Hauwezi kujua, mtu anaweza akajipamba akawa anakutafuta wewe Muislamu akuingiza katika majanga. Anaweza akajipanga akawa anakutafuta wewe Muislamu akuingiza katika majanga, akatafuta kanzu yake mzuri na kofia yake mzuri na Bible yake mzuri na ushungi wake mzuri, akaingia barabarani akaanza kupiga takbir, Allahu akbar, takbir, Allahu akbar, takbir, Allahu akbar, na hayo maneno yao wanayozungumza, kwa sababu wote ni mashahidi. Jambo hilo limezuiwa na wanaoshikilia dola, wakadirikiwa wale, wao wakaona ngoja nikawasaidie Waislamu wenzangu. Ukaona kwamba wale Waislamu wenzangu wale mbona wanafanywa vile, mimi ngoja na mimi niingie. Utaingia na wale watavua kanzu zao na kofia zao, watakimbia, utakuja kukamatwa wewe. Tunazungumza sababu tuko katika hadhara ya Waislamu, hatuseme wao pengine, tunapeana tahadhari sisi, kwa sababu hadhara ya Waislamu lazima tupeane tahadhari, usije ukaingia katika tatizo ambalo wewe halikuhusu. Huo unatambua elimu yako kufahamishe kwamba almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Utakayemuona anafanya namna hiyo, ujue kwamba huyo si Muislamu. Hata kama atavaa vilembe vya namna gani, usiende kumsaidia. Ukimwona mtu ameingia katika hilo, useme ngoja nikamsaidie Muislamu mwenzangu kwa isimu ya Uislamu, si kweli. Usije ukafanya hadaa na wewe ukahadaika. Unafanywa hadaa na wewe ukahadaika. Usifanye, usiingie barabarani. Huyu atakayefahamu na hiyo Muislamu ni yule ambaye anatambua almuslimu man salima almuslimuna min lisani wa yadihi. Muislamu anatakiwa tambua hayo. Wa atiu Allah wa atiu rasul wa ulil amri minhu. Muislamu amtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amtii na mtume wake, na awatii viongozi wake. Kama viongozi wako namna yote wamekukataza hili usilifanye, unachotakiwa wewe ni kutii. Na hayo ndiyo faida ya kuwafundisha hawa vijana. Hawa vijana hawa wanatakiwa kukua, na wakikua wasiingie katika mambo ambayo hayawahusu, waingie katika mambo ya dini, dini ya hakika. Ndugu zanguni, kama nilivyotanguliza kusema kwamba nitachukua muda mfupi sana, lakini alhadhurun, katika hadhara kama hizi lazima tukumbushane jambo moja linalegalega. Kuna kijana alisoma maonyesho, hilo namalizia, lakini akawa analia anasoma Qur'ani.
Miongoni mwa aya alizosoma ni zile ambazo watu wa peponi watawauliza watu wa motoni, ma salakakum fi saqar. Watu wa peponi wale watatokezea watu wa peponi watokezea watu wa motoni, wataona jinsi wanapata tabu. Watu wa peponi watauliza wale watu wa motoni wale, ma salakakum fi saqar, ni jambo gani limekuingizani motoni nyie? Ma salakakum fi saqar, jambo gani limekuingizeni motoni? Ndugu zanguni, jawabu la watu wa motoni namba moja katika majawabu manne. Jambo la kwanza, lam nakum minal musallin, sisi tulikuwa kule duniani hatukuwa watu wenye kuswali, tulikuwa hatuswali sisi. Qalu lam nakum minal musallin, watasema hatukuwa sisi ni wenye kuswali kule duniani. Ndugu zanguni, as-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqama ad-din wa man tarakaha faqad hadama ad-din. Swala ndiyo nguzo kubwa ya dini. Atakayesimamisha swala huyo ndio ameisimamisha dini kisawasawa. Atakayeacha, ijapokuwa anasema ameibomoa dini, amejibomoa yeye mwenyewe. Mtu atakayeacha swala amejibomoa yeye mwenyewe. Kwa sababu gani? Alfarqu ma bainana wa baina almushrikina swala. Tofauti iliyo kati ya sisi Waislamu na wale wasio kwa Waislamu ni swala. Maana yake kama hukuswali umejibomoa, umejiondosha katika Uislamu wewe mwenyewe. Ndugu zanguni, tena niombe sana kupitia hadhara hii kuwakumbusha asilimia kubwa akina mama hawaswali. Japo kwa inachukizwa akizungumzwa, lakini tuseme kweli, asilimia kubwa akina mama hawaswali. Kwa nini watanguliza wao? Wakiswali wao na hawa watoto wataofundisha na wataswali. Akina mama ndio wanakuwa muda wote na hawa watoto. Sio kwamba kina baba wote wanaswali, a. Lakini ukipima katika mizania, wengi wasioswali ni akina mama. Hatuzungumzi kwa sababu kumchukiza mtu na wala kumpendezesha mtu, tunazungumza sheria. Jawabu la kwanza utakaojibu wale kwamba jambo gani imekuingizeni motoni nyie? Qalu lam nakum minal musallin. Tumesema salatu imadu din, faman aqama faqad aqama din wa man taraka faqad hadama din. Alfarqu ma bainana wa bainal mushrikina sala. Hayo tunapoishi, tunapofanya mahafali ya watoto wetu hawa, basi tuwe tunatambua wanatakiwa watoto hawa wasome wakatekeleza ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho kabisa, mara nyingi sana tunafurahia sana watoto katika maonyesho kama hivi, katika mahafali, lakini wazazi wavivu kuwahimiza hawa watoto kwenda madarasani. Haya maonyesho maana yake kuonyesha viwango, mwaka jana alikuwaje, mwaka huu yukoje. Haina maana tu ya sherehe tu, hapana. Je, amepanda kiasi gani? Mahafali haya sio kama ile ya shule mtu amaliza darasa la 7 na form 4, hapana. Haya kufahamisha viwango kwamba mwaka huu alikuwa kiwango gani, mwakani kiwango gani. Usio kushamaliza hapa katika mahafali mtoto amependeza, halafu basi chuoni atajua mwenyewe, ameenda atajua mwenyewe, asipoenda atajua mwenyewe. Makusudiwa ya hizi shughuli zetu yatakuwa hakuna. Ili tufanikiwe, tuwasimamie hawa vijana kikamilifu. Wasimamiwe vijana kikamilifu kuhudhuria madrasani, wapate elimu yao ya dini. Elimu ya dini ndio itawasaidia katika maisha haya ya dunia, lakini vile vile bila kusahau baada ya maisha haya. Alhadhurun, nimechukua muda mrefu sana.
Yale niliyokosea sio lengo kukwaza wewe, bali kukumbushana ndio wajibu wetu. Fadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kutekeleza yale ambayo ametuamrisha na kuachana na yote ambayo ametukataza. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi ambao tuko chuoni bado tunaendelea kusoma na vijana wetu hawa, awafungulie fahamu mzuri ili waendelee vizuri katika masomo yao haya na yale, na kila mwenye matatizo yake na shida zake, ya Rabbi, kwa baraka majlisi kama hizi umuondoshee matatizo hayo, umfanyie pesi kila mwenye maradhi umuondoshee maradhi yake, kila aliyokosa kazi kwa baraka majlisi kama hiyo umpe kazi tena mzuri yenye manufaa na baraka. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.